Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuzungumza kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya familia moja ambayo mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 6 kuweza kulaitiwa na mtu au ambaye anadaiwa ni mwalimu wake huyo mtoto ambaye anamfundisha huko shuleni ambako huyu mtoto anasomea, mtoto mwenye umri wa miaka 6 wa kiume ambaye anaenda kwa jina la Mwalimu Ima, ambaye mtoto alimtaja kwamba ndo agamnunulia biskuti pamoja na juice, biskuti na soda, then anaenda kumfanyia vitu ambavyo sivyo. Sasa Mange Kimambi bwana, watu wengi wakaomba aongelee hili swala na akawa amekataa, akasema yeye mpaka bwana apate kujua kutoka kwa familia na sio kwenye mitandao ya kijamii. Familia imwambie kwamba kesi inaendelea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini anasema yeye kwa kuangalia tu mitandaoni hawezi kuzungumzia hilo swala. Lakini pia akasema mpaka sasa hivi kesi na utata kwa sababu tayari mtoto kasha kwamba kuna mjomba ameshakamatwa na polisi. Kwa hapo tayari kuna utata kwa sababu mtoto kataja wahusika wawili. Kama angelikuwa ametaja mhusika mmoja basi kesi ingelikuwa nyepesi zaidi. Unaona bwana. Sasa hapa komenti za waja ni nyingi. Wengi pia wanalaumu wazazi kwamba wazazi mpaka mtoto anaharibika wao wanachukulia tu poa, hawamkagui mtoto mpaka wanakuja kukagua stage ya mwisho kabisa. Yakaja akasema hao watu wanaobaka kulawiti watoto tupo nao maskani, makazini, misikitini, majumbani, ni watoto wetu, baba zetu, waume zetu, family friends zetu na kuendelea, huwa hawatoki mbali. Tukitaka kubadili dunia tuanze na tulipo, especially ndani ya familia zetu. Yakaja akasema pia kwamba we kote kote hakuna usalama, umesahau yule katekista aliyebaka binti akiwa mafundishoni. Si habari zilitoka humu humu, hata makanisani pia lazima tuwe makini jamani. Kwa sababu kwamba yani kote kote, hata madrasa. Binafsi nimeshuhudia tukio la madrasa, nimeshuhudia tukio la mtoto wa miaka 9 akigeuzwa mke na babake mzazi baada ya mama kupewa talaka, kamwacha mtoto kwa sababu anasoma, mama akarudi kijijini kwao, huku nyuma baba mtu mzima akamgeuza binti yake tena, nyuma na mbele, binti kaharibika. Yakaja akasema kwamba nawe naye kila siku huwezi kusema kitu mpaka useme umeombwa umeombwa. Kama nani wewe Mange Kimambi mpaka uombwe, wewe ni nani? Asa kwamba sema sio kila kitu eti nimeombwa. So hapa manake amechukia Mange Kimambi kusema eti ameombwa, kuzungumzia hilo swala. Kwa sababu kwamba watu wazima kwamba watu wazima wanaogawa sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba hii issue ya mjomba imetengenezwa tu kufanya kesi iwe ngumu. Mtoto aliyelawitiwa akamtaja Mwalimu Ima, hajataja mjomba, na familia yake imesema hawamjui huyo mjomba waliomshikilia polisi. Anasema kwamba Cuban hana mjomba, kwamba Cuban ana mjomba mmoja tu na yuko Europe. Kwa kweli hii shule ndiyo imetengeneza hayo mazingira ya kesi kuwa ngumu. Hawa wazazi tutahakikisha wanakuja kwa Mange Kimambi kuelezea namna ilivyokuwa. Wamama tukiungana hatushindwi hiki kitu. Huu nyama na ukatili kwa watoto wetu umezidi sana. Tanzania inabidi wanawake tupaze sauti zetu. Tunakoelekea ni kubaya sana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba binafsi naona hii issue ya Ticha Ima ni kama shule imeamua kulinda jina la shule, imehofia kupoteza sifa na wazazi kuaminisha kwamba na wazazi kuaminisha watoto. Anasema kwamba imehofia kupoteza sifa na wazazi kuhamisha watoto. Hapo hakuna mjomba wala nini, ni huyo huyo jamaa Ima. Haiwezekani hadi dakika ya mwisho hospitali kwa dokta mtoto alimtaja Dr. Ima. Kwamba mtoto alimtaja Ticha Ima. Eti kafika kwenye sheria akaongezeka mjomba.
Na huyo mama hapo kwao hakuna mtu anayeitwa Benjamin kama wao wanavyodai eti washtakiwa ni wawili, Ima na Benjamin. Mtoto anasema kwamba mjomba wa mtoto anasema tunaomba haki ya mtoto ipatikane, kwa sababu kwamba yani katika watu ambao hatukutakiwa kuwasimanga ni hawa mashoga, ni sisi kina mama, sisi ndo tunabeba mimba, sisi ndo tunazaa kwa uchungu. Anasema kwamba watu wa kulia nao mpaka kufa nao walikuwa ni wanaume, hawa ndo wanatuharibia watoto, hawa ndo chanzo cha watoto wetu kuwa mashoga. Mimi hata nikikutana na mwanaume anasimanga mashoga namgeuzia yeye kibao, simuachi, maana jitu linaweza kuwa linamsimanga shoga, kumbe usiku linamwingilia mtoto wa ndugu yake. Yaani mpaka sasa adui mkubwa wa watoto wetu ni mwanaume. Pia akaja akasema wazazi funzeni kwamba Jobu funzeni pia kuwapeleka watoto shule. Alafu nchi za wenzetu shule zipo karibu na mtoto anapokaa. Mfano mimi nipo France, mtoto hapelekwi shule ya mbali. Shule inakuwa karibu sana tena, kwa hawa wadogo ni karibu, lakini mzazi anamsindikiza mtoto na anamfuata pia. Ila Watanzania mtoto anakaa Sinza anasoma Gongo la Mboto au Mbagala na ni day tu. Wazazi jifunzeni kuwapeleka watoto wenu mashuleni, kama haendi na school bus, na kwenye basi hakikisha kwamba kama haendi na school bus na kwenye basi hakikisha habaki na driver. Anasema kwamba kuwe na jinsia mbili za kuangalia, sio school bus ni driver tu. Mwalimu John yule kwamba yale ma V8 ya wale majambazi serikalini wakiwaweza, naamini hata madawati umeme madarasa havitatutosha. Sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba mimi nimeona mwanangu wa kike amekumbatiwa na shemeji yangu hovyo hovyo, nikasema huyu anijui, nikafanya mapenzi ya mume wangu nikamaliza mizungu yote, then nikamwambia mume wangu, baby, sitaki shemeji akae hapa, anatubanabana, nashindwa kufanya mapenzi jikoni sasa hivi. Likakubali bwana, lishampa nauli na lishafika kijijini kwao.